Mungu niweke, Mungu tuweke,
Tuweke, tuweke, tumuone Gambo akifanya Majaliwa, tumuone Gambo
akifanya mambo Majaliwa, akifanya mambo Majaliwa. Na tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge wetu Mrisho Gambo. Tumeona ahadi zake alizotuahidi ametimiza. Cha kwanza alituambia atatuchimbia kisima, atatufungia mabomba chooni na atatufanyia maendeleo yetu ya soko hili. Na kuanzia sasa hivi tunaanza kuona alichotuahidi anatimiza. Na tunamuomba asiishie hapo, aendelee kutusaidia na sisi tuko nyuma yake wafanyabiashara.
Jumla mimi napenda kuishukuru sana serikali iliyoko madarakani pamoja na mbunge wetu Mrisho Mashaka Gambo kwa ahadi alizotuahidi soko la Samunge kwamba akipita atatuwekea maji na mengineyo. Kwanza maji tumeyaona, na pia tunamwamini kwamba hii ni mwanzo, mengine mazuri na mema yanakuja.
Naishukuru kwanza serikali iliyoko madarakani ambayo ni serikali ya Chama cha Mapinduzi, akiwa rais wetu ni John Pombe Magufuli, pia na mbunge wetu ndani ya jiji la Arusha akiwa Mashaka Mrisho Gambo. Kweli wananchi wa Arusha hatukukosea, kura zetu hazijapotea. Nafikiri mafanikio mnayaona, vitendo mnaviona alivyoahidi mbunge wetu. Tambueni watu wa Arusha, hamjakosea kuchagua mbunge. Tumechagua mbunge mchapakazi, tumechagua mbunge mwenye maadili, tumechagua mbunge mwenye uaminifu na aliyetoa ahadi za kutimiza. Tumeanza kuziona katika ndani ya masoko na nje ya masoko. Tunamwombea Mwenyezi Mungu ampe maisha mema, ampe upendo zaidi kuliko hapa. Soko la Samunge alitupa ahadi kwa wafanyabiashara na kweli tumeona. Kwanza tumeona, hatukutegemea, maana tulizoea kupewa tu ahadi na wabunge waliopita, lakini alitupa ahadi kwamba soko la Samunge nitawafanyia kitu, na kweli leo tumeona mbunge wetu Mashaka Mrisho Gambo. E Mwenyezi Mungu mpe maisha mema.
Maji oye! Kama sio Mrisho Mashaka Gambo, wakati wa kampeni tukamlilia kilio chetu, tusingepata maji.
Maji angetoka wapi?
Uongo kweli?
Kweli.
Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuyatunza, tuna kila sababu ya kumtunza Mheshimiwa Mashaka Gambo. Lakini pili, tuna kila sababu ya kushukuru uongozi wa Chama cha Mapinduzi kupitia kamati kuu kumrudisha Mheshimiwa Gambo kuja kugombea. Leo tuna miezi miwili, lakini tuna imani tumebakiza miaka 4, tunategemea mafanikio mengi zaidi.
Zaidi. Nani kama Gambo, Gambo, Gambo watu Gambo, hatujakosea kukuchagua. Gambo, hatujakosea kukuchagua Gambo. Kura zetu hazijaenda bure.
Huu ndio uongozi unaoacha alama.